Andaa dari yako, andaa kalamu yako vizuri. Katika darasa la siku ya leo naenda kukufundisha namna nzuri ya kutengeneza sabuni za vipande kama zinavyoonekana. Msikilizaji, karibu sana kwenye Ujasiriamali. Naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Nimeweza kukuandalia kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira kama kinavyoonekana, lakini pia madarasa WhatsApp yanaendelea. Kama unahitaji kitabu, unahitaji madarasa, utanitext kupitia WhatsApp namba 0783500971. Kupitia WhatsApp utakupa utaratibu mzuri wa madarasa, lakini pia namna ya kupata nakala ya Ujasiriamali ni Ajira. Iko hivi, ukitaka kutengeneza sabuni za vipande lazima uwe na viambata vifuatavyo. Andika. Namba moja, lazima uwe na mafuta yenye asili ya kuganda, na mafuta yenye asili ya kuganda yako mengi, lakini mafuta ambayo ni the best zaidi utatumia mise au mbosa. Japo watu wengine hupenda kutumia mafuta ya mawese, lakini mafuta ya mawese kama unazalisha bila mashine yanaweza kukuletea shida. Kwa ni vizuri ukatumia mafuta ya mise au mbosa, ni aina moja, japo ni zao la mchikichi. Yes, tunaendelea na malighafi nyingine ambayo utapaswa kuwa nayo. Lazima uwe na caustic soda ambayo hii huandaliwa siku moja kabla ya siku ya uzalishaji. Utaidiluti. Baada ya kuidiluti itakaa masaa 24. Baada ya masaa 24 utatumia kifaa kinachoitwa hydrometer kwa ajili ya kupima ile bome, na bome unaweza ukatumia juu au chini kulingana na matokeo ambayo unayataka katika bidhaa yako ya sabuni. Okay, kumbuka kwamba katika maandalizi mazima ya zoezi lako la utengenezaji wa sabuni ni muhimu sana kuandaa vifaa kinga. Vifaa kinga ni muhimu. Vifaa kinga ni kitu cha muhimu zaidi kwa ajili ya kujikinga dhidi ya kemikali, hasa pale unapokuwa unafanya production ya bidhaa zako. Na malighafi nyingine, lazima uwe na perfume, lazima uwe na sodium silicate, lazima pia uwe na kala, japo hii sio lazima. Rangi sio lazima, ila perfume muhimu kwa sababu inatumika kuogea. Sodium silicate pia ni muhimu kwa sababu inatusaidia kupunguza ratio ya kemikali kwenye bidhaa. Sodium silicate ni muhimu kwa sababu inatia ugumu kwenye sabuni ili sabuni ichelewe kuisha. Sodium silicate ni muhimu kwa sababu inapunguza ule uishaji wa sabuni haraka. So hivyo ni viambata muhimu ambao unavitumia katika utengenezaji wa sabuni. Sasa namna gani sabuni inatokea? Haya ni maboksi sasa ya kufungasha baada ya kuwa bidhaa imekwisha kukamilika. Lazima fungashe kwenye boksi zenye sample hii. So baada ya kuwa umeigandisha sabuni yako vizuri, siku ya pili utaitoa kwenye moldi, utaislesi, utapiga muhuri, utakata vipande. Siku inayofuata utashona vipande vyako, vitaonekana katika sura hii. Huu ni ujasiriamali mdogo, unaweza ukaanzia hapa, unaweza ukashona kwa kutumia mshumaa kama inavyoonekana katika video. Hizi ni hatua za awali sana msikilizaji. Karibu sana. Mimi naitwa Mwalimu Almasi. Kama unapenda kujifunza kupitia sisi, basi unaweza ukanitext WhatsApp kwa namba hizo au ukajipatia nakala ya kitabu hicho cha Ujasiriamali ni.